Katika asubuhi ya leo, kwanza tunamshukuru Mungu kutuamsha salama na kutuweka hai hata leo. Hayo yote ni kwa sababu yako mapenzi ya Mungu kwetu na rehema zake zimeendelea kuwa nasi na uaminifu wake umekuwa daima haukomi, na hivyo tunapaswa kulitambua hilo na kushiriki mibaraka kutoka kwake. Jana tumekuwa na tafakari ya neno la Mungu katika kitabu cha Waebrania sura ya 2 na fungu lile la 3, na likiwa linaangazia kwamba je, tunajali au tunapuuzia. Lakini leo ninapenda niwe na mwendelezo mdogo katika tafakari hiyo ambayo itaangalia nini matarajio ya mwanadamu ikiwa ameishi, amefundishwa na mengi yamefanyika kwa ajili yake, kwa ajili ya wokovu wake. Kwa hiyo fungu ni hilo, lakini tafakari italenga upande mwingine, kwamba sisi je, tutapataje kupona tusipoujali wokovu mkuu namna hii ambao ulinenwa kwanza kwa wale waliosikia. Na sasa mara nyingi katika maisha yetu, ninapoanza kidogo, maisha yetu kama Yesu atakawia kidogo, wengi maisha yetu yatakoma. Na yatakomaje inategemea na tumeishi vipi, tumejali vipi habari ya wokovu wetu. Na hivyo basi, asubuhi ya leo ninapenda tutafakari hayo, tukiangalia miisho yetu itakaaje ikiwa tutaendelea yumkini kuto kujali wokovu wetu au mchakato wa kupata wokovu wetu. Nikukaribishe tuweze kumwomba Mungu kabla hatujaendelea. Baba Mungu mtakatifu, Mungu unayetupenda, jina lako litukuzwe asubuhi ya leo. Watoto wako tazama, umewaamsha tena. Ni nini unahitaji kuzungumza nao? Ni nini unahitaji kusikia kutoka kwao? Ee Mungu, tunaomba uwepo wako uweze kuwa pamoja nasi, na neno lako tutakalolitafakari, utakalotufundisha, likalete uamsho mpya katika maisha yetu. Maombi, shukrani yatakayoletwa kwako, tunaomba utuhurumie na ukayasikie kutoka juu. Na ikiwa ni siku ya pekee ya maombi, Mungu ukawe nasi katika jina la Yesu Kristo, amina. Katika maisha yetu mara nyingi tumepitia wakati ambao ni wa kupanda na kushuka, kupanda na kushuka katika nyanja za maisha ya kiroho, lakini kupanda na kushuka katika maisha ya kawaida ya maendeleo ya kawaida, kupanda na kushuka hata katika hali ya kiuchumi, nikimaanisha kifedha, lakini pia hali ya kushuka au kupanda hata katika mahusiano. Unapofanya tathmini ya maisha yako, yamekuwa hivyo. Kuna wakati unaona kabisa ya kwamba nimeshuka au nimefanikiwa katika maisha, lakini nini mwisho au hatima ya maisha yetu? Ninajaribu kupata reflection au kile kinachotokea mara nyingi katika maisha au maisha ya mwanadamu yanapokuwa yamefikia kikomo chake. Na ninachokuomba wewe na mimi leo, ujaribu kutafakari Ikiwa hutamlaki Yesu mawinguni ajapo mara ya pili, ni nini kitatokea siku maisha yako, maisha yangu yatakapokoma? Ni tafakari ngumu, lakini hatuna namna, lazima tuitafakari hivyo. Ikiwa leo hivi tuko katika ibada, baada ya ibada unasikia umebanwa na kifua ghafla, na wataalamu wanasema amepata shinikizo la juu au la chini la moyo na akawa amepoteza maisha. Mimi na wewe tutakuwa tumekoma kwa namna gani? Kumbuka tafakari yetu bado iko pale pale, ya kwamba tutapataje kupona ikiwa maisha yetu tangu tulipoipokea imani hii, ukweli huu wa neno la Mungu, hatukuzingatia, hatukujali. Ni nini utakuwa mwisho wetu? Kwamba tumekata kauli ghafla, hatima ya maisha yetu itakuwa iko kwa nani? Iko kwa Yesu au iko kwa Shetani? Rafiki, ninamaanisha ya kwamba pale ambapo kurasa zetu za uhai zitakapofungwa pasipo sisi kutarajia kwamba zitafungwa wakati huo, pasipo ndugu, jamaa, marafiki kujua kwamba zitakoma katika wakati huo, ninamaanisha kile kile ambacho tumekuwa tukishuhudia katika maisha yetu, ya kwamba mtu fulani tumekuwa naye akiwa mzima, akiwa kazini, siku imeisha, lakini asubuhi unaamka na taarifa ambazo sizo. Je, tutakuwa tuko upande gani? Mafundisho ambayo tumekuwa tukiyapokea kila wakati yakitufundisha, yakitukumbusha kuishi vizuri, kutenda mema, lakini hatukujali na hatukuyatenda. Tuishi kwa upendo, hatukujali, hatukutenda mpaka siku tunapokoma. Niangazie eneo jingine katika maisha haya. Ni mara ngapi tumepokea mahitaji kutoka kwa walio wahitaji? Naomba tu niende moja kwa moja. Tunao wa marafiki zetu wawili hapa, Benedikto, tunaye Frenki, na bahati nzuri tu wote tumepata taarifa za hali wanayoipitia katika maisha yao. Ni hali iliyojawa na uhitaji, ni hali ambayo inahitaji faraja, ni hali ambayo inahitaji neno la tumaini. Je, ni mara ngapi tumeguswa mioyo yetu licha ya maombi ambayo tunayaomba? Ni mara ngapi tumechukua hatua hata ya kutuma shilingi 5,000, 10,000, 20,000 ili iweze kuwasaidia katika hali ngumu wanayoipitia wakiwa katika vitanda vyao? Lakini fikiria, je, we ni mara ngapi umetumia ziada kuifurahisha nafsi yako ili uweze kula na kunywa na kufurahi katika maisha yako? Afya yako relatively iko timamu, una uamuzi wa kwenda mjini, una uamuzi wa kurudi, una uamuzi wa kubadili mboga, una uamuzi wa kubadili chakula, una uamuzi wa kubadili mavazi, una uamuzi wa kufanya chochote. Afya yako inaruhusu. Lakini rafiki zetu hawa wawili na wengine wengi, yule jirani yako, yule mfanyakazi mwenzako, yule mfanyabiashara mwenzako yuko katika hali ya uhitaji. Ni mara ngapi umesikia kutoa kitu kutoka katika ulivyobarikiwa vipite mikononi mwako kugusa maisha yao? Je, hauoni ya kwamba hii nayo inachangia swali ya kwamba utaponaje ikiwa haukujali wokovu mkuu namna hii? Wokovu unaandamana na kukataa mabaya, lakini kama unakataa mabaya utapenda yaliyo mema, yaliyo bora katika maisha yako.
Ni mara ngapi ndugu zetu, rafiki zetu wamekuwa katika hali ya kuugua, hatukuwajali, hatukupeleka chochote, lakini bahati mbaya walipofika hali ya kukoma maisha yao, tulikuwa wa kwanza kutuma michango kwa ajili ya rambirambi, kwa ajili ya kuandaa mazishi. Sisi je, tutapataje kupona tusipoujali wokovu mkuu namna hii? Niangazie eneo jingine ninapokaribia kuhitimisha tafakari ya neno la Mungu. Katika maisha yetu tunayoyaishi, haijalishi umepokea imani hii kwa miaka mingapi, tumeonywa mara ngapi. Jana niligusa kidogo ya kwamba tumefundishwa mafundisho mengi kiasi gani. Tumefundishwa mafundisho katika nyanja zote za maisha yetu. Kwa kila imani, kwa kila muumini aliye katika kundi hili, kwa namna yoyote anayoamini, uko mwongozo, ziko kanuni, iko katiba ya imani anayoiaminia. Lakini katiba kubwa ambayo inatuongoza kama Wakristo, kama waumini, ni Biblia au neno la Mungu. Biblia inazo sheria 10 au amri 10 za Mungu. Ni mara ngapi ambapo tumejikwaa katika moja kati ya hizo, huku tukifikiri ya kwamba bado tuko salama katika imani au Ukristo wetu? Ni mara ngapi tumepuuzia baadhi ya vitu tukifikiri ya kwamba tuko salama, lakini bado tunaingia katika hali ya hatari, kwa sababu ni Biblia hiyo hiyo inasema anayejikwaa katika moja ya hizo basi amekosa juu ya yote. Ni mara ngapi tumeambiwa tusome neno la Mungu, tumeambiwa tuombe bila kukoma, lakini uhalisia unakuja ya kwamba tumekuwa tukimuita Mungu, tukimlilia Mungu wakati ambao yumkini tuko katika shida kubwa. Je, hatuoni ya kwamba tunapuuzia au tunapotezea mafundisho ya neno la Mungu na maagizo na maonyo ambayo tumekuwa tukipewa? Ni kwa nini tusimuombe Mungu na kumlilia Mungu ya kwamba tuishi tukitenda yaliyo mapenzi ya Mungu? Eneo jingine ambalo tunaenenda kwa hatari au kwa kusuasua ni pale ambapo tunapuuzia haya mafundisho, haya maonyo, haya makaripio, lakini tukitarajia neema ya Mungu itufungukie hapo baadaye. Na mbaya zaidi, viongozi wa dini, yawezekana ni wachungaji, wazee wa kanisa, mapadri, maaskofu, makasisi na kadhalika na kadhalika. Wakati mwingine pia tumeingiwa katika unafiki. Mtu amekufa kwa hali fulani, lakini tunajitahidi sana kumpamba tu ili mradi aonekane aliishi vizuri, alitenda mema. Wapendwa rafiki zangu, neno kuu lingekuwa tunashukuru juu ya maisha yake, ajuaye ametenda vipi, ametenda mema kweli, alitenda mema, lakini hatujui mwisho wake, mustakabali wa maisha yake. Mungu ndiye anayejua. Sisi tuwajua kwa kiasi, lakini yale yaliyo ya maisha binafsi yeye na Mungu wake, Mungu ndiye anajua. Tungekomea hapo ingetosha, kwa sababu hata kama tutasifu kiasi gani huyu mtu kama amelala, Mungu ndiye anajua amelala upande gani, na yeye bahati mbaya kabisa hajui chochote. Mungu atusaidie sana ili tuishi leo, ishi leo, lakini ukiangalia leo yako inaweza ikaathiri juu ya miisho yako. Mwisho kabisa niseme ya kwamba mimi na wewe, uwe ni kiongozi, uwe ni muumini wa kawaida katika kanisa lako, tuishi tukitamani na kumwomba Mungu atusaidie kutenda mapenzi ya Mungu. Tunapokuwa tunasoma, tunapokuwa tunafundishwa, kwa neema ya Mungu atuwezeshe kuyaishi hayo. Miongozo tuliyo nayo, Biblia tuliyo nayo, haikuwekwa tu ili mradi tusome tupitie kama gazeti la hadithi au kitabu cha hadithi. Mafundisho tunayoyapata yanahitaji Roho wa Mungu afafanue, atupe uchu wa kuchimba zaidi ya kwamba hivi Mungu leo, ikiwa leo ndio ulikuwa mwisho wangu, ibada hii ya asubuhi ya leo, ikiwa leo ndio ulikuwa mwisho wangu, alikusudia kuniambia nini kupitia neno hili? Alitarajia nifanye mabadiliko gani kupitia neno hili? Alitarajia nifanye matengenezo gani katika maisha yangu kufanya neno hili? Kwa nini amenikumbusha juu ya kuwajali wahitaji? Kwa nini amenikumbusha kuhusu kusoma na kuomba kupitia mapenzi yake? Kwa nini amenikumbusha mambo kadhaa wa kadha? Hebu neno hili ukalichukue wewe binafsi. Take it personally as yours. Usilifikirie ni la mtu mwingine, usilibeze, usipotezee, usionyeshe kuto kujali. Hatutaweza kuokolewa. Nyimbo zetu, sala zetu, ibada zetu, ukarimu wetu hautaweza kuwa na maana ikiwa kuna mahali hatukujali. Kwa Mungu ni 100% dependence on him, ndipo tunaokolewa. Lakini hatuna asilimia kwamba huyu kavuka pass mark. Kwa Mungu ni 100% ndipo tutaokolewa. Mungu atubariki, aendelee kufanya tafsiri sahihi katika maisha yetu ya neno hili, ili ya kwamba vyote ambavyo tumekuwa hatujali vinavyohusiana na wokovu wetu, hebu tuvichukulie serious ili Mungu atende katika maisha yetu na kusudio lake la kuwaokoa wanadamu wote wanaoamini, ambao kwao neema yake imefunuliwa, wote kweli waweze kuokolewa. Na hiyo haitawezekana ni pale tunapoishi maisha ya toba kila siku, kila wakati, kwa sababu hatujui saa wala siku mwana wa Adamu anarudi. Hatujui siku wala saa ambayo pumzi hii iliyo katika mianzi ya pua zetu itakoma. Katika jina lake Yesu Kristo, amina. Tuombe. Jehova Mungu wangu, Mungu unayetupenda, Mungu ambaye umetuamsha kutupatia siku nyingine tena kwa kusudi maalum, tunakuomba utimize mapenzi yako katika maisha yetu. Haitoshi kusikiliza neno lako, haitoshi kuimba kila siku, lakini bado vipo vitu tunavyovipotezea katika maisha yetu vinavyohusiana na wokovu wetu. Watoto wako wanaenda katika maombi. Maombi haya yatajawa na shukrani, yatajawa na sifa, yatajawa na uhitaji wako katika maisha yetu. Tunaomba Mungu wetu ukasikie kutoka juu, katende sawasawa na mapenzi yako, katika jina la Yesu Kristo, amina.